要钱没有？
早听说你是一只铁公鸡，你还真要一毛不拔呀？
那毛都让上级给拔了，你往哪拔去？
Mzee anasema sina pesa nyumbani mimi. Mama ni muoga. Nikwambia toe hizo hela.
你是在上海待，
Nikwambia siwekagi hela nyumbani mimi.
别做出有辱斯文的事情啊！
Alafu unanishika namna nitakuripoti kituo cha polisi wewe. Mimi naogopa polisi, alimkanyaga. Ni mume wangu, mume wangu. Mama anampenda mumewe. Yeah. Sasa tunachana na huko, tunakuja upande wa pili. Mzee mzima kuna kitu alikuwa anahitaji ndani ya kituo cha ndani ya jeshi la polisi wa Japani. Mtaalamu anaweza kumuita T Sheng au tumuite tu Sheng. Mnyama Sheng anapanda sasa hapo juu la baba, anahitaji kuingia katika ofisi ya mkuu, kuna kitu anakihitaji. Haya. Mzee mkubwa yuko upande wa ndani, wanaweza kumuita Yoshino. Mwanaume alichokifanya aliweza kuweka shilingi pale kwenye kitasa cha mlango, ya kwamba mtu atakapoweza kufungua ile shilingi kidondoka tu atajua kwamba kuna mtu anaingia. Sasa ana search draw moja hadi nyingine ili kuhakikisha kwamba anaweza kupata hicho ambacho amekuja kukitafuta. Huyu jamaa ni spy. Sasa kitasa kinafunguliwa namna hii. Na Yoshino si mzembe. Woo! Hatari. Sasa mwanaume anazama ndani na mnamuita Yoshino. Anakwenda kukutana na Shen. Shen mnyama plus Yoshino. Versus Yoshino ni noma. Sasa natazama huku ndani huku pako vile vile au tumeisha vamiwa na wadakuzi. Maana kuna wadakuzi. Pigwa moja kwanza mpaka kwenye kiti mzee. Shen mnyama pamoja na Yoshino. Chekie matusi ya mzee, wanamuita Mr. Yoshino. Japani lilokomaa vibaya mno. Tasema linakulaga ugali na sendeo na chumvi. Woo! Hatari. Haya. Vidume wawili mzee. Chekie jinsi mtu atakavyopapaswa mpaka Paskali apate kifaduro.
我连你的命
Inaitwa mawashi mpapaso mpapase mpaka Paskali yaweweseke kule. Piga kwasu kwasu. Beba mzima mzima. Inaitwa kifusofuso hiyo. Shakutana kipigo inaitwa kifusofuso mzee. Woo! Hatari. Piga na simu. Sasa namnyonga. Tupa kule. Mwanaume anatokea dirishani namna hiyo anasepa. Anadanki kama manki vile. Ye baba. Sasa akaita walinzi, akavuta ngoma. Ni sniper, piga moja safi kwenye bega upande wa kushoto. Hapa sasa tafuteni huyu. Alikabidhiwa amri mtu mmoja ambaye anaweza kuitwa Matsuno. Sasa Matsuno pamoja na jeshi wanaweza kumfuatilia mtaalamu Mr. Sheng. Sheng maskini alidondoka na ule upande wa kushoto ambapo ndo alipoweza kujeruhiwa. Kwa pale chini aliacha damu, stains of blood. Wakati huo Matsuno anakuja pamoja na jeshi, alikuta ile damu mbichi kabisa. Huyu lazima amepita mitaa ya huku hii. Sasa mbele kwa mbele mzee. Yaani mume wetu, mume wetu, wengine baba baba, mpaka na watoto. Jamaa na wake wengi. Yaani ana kijiji, ameoa kijiji huyu. Ana pesa mno.
Wanamwita Leader Lee.
一、
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Una mpango wa kufungua timu ya mpira au?
你有，你不，
啊，
Mimi mpuzo, pesa za haramu ndo unaweza kulishia familia yako.
钱呢我？
Puzu na nchi inayumba huko, unafanya kazi ya kuoa tu kila siku.
我们两个前前后后里里外外翻了个遍，一块大洋都没看见。
Sasa binti ambao kwamba tumetafuta kila mahali hatujaona chochote.
李大力，
Lidali, naomba unipe hiyo pesa.
他们都
Takufanya kitu kibaya. Nimekuambia mimi sina pesa, haki ya nani?
真的没钱。
Mimi sina pesa, unanionea tu kijana wa watu mimi. Kijana wa watu, mzee mpuzi mkubwa wewe unaletea mambo ya ajabu hapa mjini, unajikuta kijana eh? Sasa leo mimi nitakufundisha adabu. Akavuta cha moto inaitwa nikikupiga moja ya kichwa ukienda ndo urudi tena. Kama ulikuwa unaitwa Leader Lee, basi ukirudi utakuwa unaitwa Mariam.
元宝，你了，求求，家钱，
Tulia wewe. Jamani, mume wangu msamehe. Ana watoto huyu. Watoto watakuwa mayatima, sisi tutabaki kuwa wajane. Hatuna mbao.
要说我现在就修
Wewe kwamba usitaje nitasema ni wapi pesa zile. Pesa sio muhimu kuliko wewe mume wetu.
命。
Sasa pesa sio muhimu, nitawalisha vipi nye? Tulie wewe mzee. Mke yuko tayari kusema huyo ni mke wa kwanza, huyo ndo mke wa kwanza kabisa wa mzee na ndo ana age kubwa kuliko wake wengine.
你口口，
Ndio alikuwa analalamika wake wenza wanashindwa kumheshimu.
结果小鬼子来了，枪呢？
Yaani unaheshimu pesa kuliko maisha yako.
我买，
Unataka watu wabaki wajane?
龙大当家的，
Hii timu yako mpira utamwachia nani?
求全取现。
Anasema kia Mungu, mimi msinifilisi eti.
随便找。
Maisha magumu haya. Ukiingilia kushoto utokee kulia, ukiingilia kushoto unatokea kushoto huko huko, hamna chochote unachopata eti.
知道我们家钱都藏在那个正厅里，我带你去，求求你们！
Anasema nitawaambia ni wapi zilipo. Naomba mwache kumpiga mnifuate, mimi nitawaambia ni wapi pesa zilipo eti.
天哪，我的金！
Haki ya Mungu mwanamke ananifilisi. Haki ya Mungu mwanamke anataka kuniua mimi na pressure. Pesa zangu zote anataka kuzipeleka wapi? Mzee analilia pesa.
都在这儿了。
Mama ikabidi aonyeshe ni wapi mkwanja ulipowekwa. Shikeli Galbi. Wazfa. Woo! Mtonyo, Kitita, Mbuba, Mavumba. Hii kitu hii ndo maana inafanya watu wanafanya vitu vya ajabu, maana kwanza ina majina mengi, haieleweki kwanza inaitwaje. Majina mengi mno.
哎，
Weshapata ushindi. Haki ya Mungu nakufa na pressure. Uwe pressure inapanda, pressure inashuka, utakula tende itashuka, tulia wewe.
这是谁的寨子？肖总，这是李市长家。
Wakati wazo kubwa na wao bado wanamtafuta Mr. Sheng.
哎，我的
Sasa mali hizo hapo mzee Nuru, tajiri wa kufa mtu.
龙大当家的，你就行行
Lakini Uncle Longsan alificha goldi kadhaa.
有点吧，要吃饭。
Inaonekana kwamba Uncle Longsan ana tamaa mno.
别说了，保住命要紧啊！
Mama anasema si afadhali wachukue hizo tubakie na uzima. Ambaye uzima wapi bana, mimi nitakufa tu na pressure. Sina muda mrefu mimi nitakufa. Mzee bila pesa hawezi kuishi, maisha ni magumu sana. Ghafla mlango unagongwa mzee. Fungua mlango! Jamani uwe msaada.
给我闭嘴！
Tulia mpuzi wewe.
我现在就杀
Takupiga risasi ya mdomo.
你！小声点，把他们带进去。
Ni ndani ya mji wanaoita Jinan. Jinan.
你把他们看好。
Sasa hakikisheni kwamba mnaweza kujificha kwenye chumba kimoja, wafiche wahusika. Namna hiyo ni. Mlango sasa unakwenda kufunguliwa.
这大晚上的，太君有什么事儿吗？
皇军抓捕的敌人藏进了这个院子里。
Sasa jamaa anasema kwamba kuna mtu amejificha huku ndani. We nani? Binafsi kwamba mimi ni nesi, nimekuja kwa ajili ya kutoa huduma kwenye nyumba.
是什么人？
Puzi ni tufungulie tuingie. Mbona mheshimiwa hajanipa amri ya kukuruhusu kuingia? Lazima lidalia aseme kwamba uingie ndio utaingia huku ndani. Bila bosi wangu hajasema huwezi kuingia. Ingieni. Hapo kwamba mnaenda kinyume na utaratibu.
这可是市长家，
Tabia gani? Tabia gani mnataka kukuletea?
下来我可得当我。
Nimeshaambia kwamba hakuna chochote. Nini ambacho mnakitaka?
Vyumba ni vingi ili jamani litajiri. Tafuta katika kila chumba. Sasa ni inspection mzee. Woo! Wana search na kumbuka kwenye chumba kimoja ndo mahali ambapo wale watu wamehifadhiwa.
还跟鸡
Nini ambacho mnakitaka? Anasema kuna mtu tunamhitaji ameingia huku. Sasa tulia. Mzee akazibwa mdomo. Hawa jamaa wakahisi hapa kuna kitu, hapa kwenye hichi chumba kuna kitu. Mtoto wa kike si akaona hapo kweli kuna watu wamehifadhiwa huko ndani, lakini ni issue tofauti, isipokuwa sasa ndo hivyo. Wanaume wakajiandaa na pamp na chuma za moto. Woo! Chekie mambo sasa baba. Hapa leo lazima watu wataimba na kusaga rumba. Ghafla damu. Cheki hapa juu, mnyama Sheng alikuwa amejificha baba. Sasa kumenuka. Ikawa sasa ndo kama bahati vile anda.
不要开枪！
Tulia.
都别过来，都别过来，要不然大家一起死，一起死！
Fanya mchezo nitamwangamiza mtoto wa kike na wote utakufa hapa.
看到我都看见了，小你帮忙。
Sasa kuna secret words alikuwa anampa, maneno ya siri. Jamani, huyu mzueni ukaka ataniua eti.
好汉，别激动。
Embu wekeni bunduki zenu chini bana, mimi siko tayari kufa, mi bado mdogo, sijaolewa. Kwanza mama yangu ananitafutia mchumba. Wewe tulia wewe.
有本事开枪了，开枪了！
Rudi nyuma. Tamua. Takisha kwamba kila kitu kinapotea.
我们现在怎么办？
Mheshimiwa, tusimsikilize huyu. Jamaa akaamua tu waweze kuretreat, wakarudi nyuma pale.
罗码头一战，
Sasa jamaa bado anang'ang'ania kwamba kuna mtu anaitwa boss anatakiwa kutafutwa, kuna mzigo ambao anatakiwa kupewa.
再出吧。
Kuna mtu anaitwa Big Boss. Sasa Big Boss ni nani sisi hatuwezi kufahamu, lakini kuna maneno ya siri pia. Kama binti atakutana na huyo Big Boss atatakiwa kumpa. Akacheza mchezo namna hiyo, akamfichia mkanda kwenye mkanda, yani unajua hii mkanda mara mbili, sasa ni mkanda ile ambayo inakuaga kwenye kamera. Akaficha mkanda kwenye kamera, au unaweza kusema nega zile negative. Sasa ile nega alificha katika mkanda wa mtoto wa kike, ambao ndo kitu ambacho kinatakiwa kufika kwa Big Boss. The Big Boss anapatikana sehemu fulani, ni fundi nguo. Jamaa mwenyewe huyo alokamatwa fundi nguo vile vile tailor. Unaondoka hivi hivi hata kuomba msamaha uombi. Sasa jamaa anatazama kule, maana binti alikuwa anagoma kabisa pasifunguliwa, akahisi kuna kitu. Uona sasa kwamba nini kinachoweza kufuata ni kwamba hapo ni sehemu ya pili katika picha safi kabisa wanaita the